Ligi kuu ya NBC imepiga hodi katika ardhi hii tukufu. Ni Jumatano ya Oktoba 30, wakati huu ikiwa inaingia uwanjani katika nafasi ya kwanza kwa Singida Black Stars, katika nafasi ya pili ni wananchi Young Africans. 24 yuko hapa, mbele yake ni walinzi au wapinzani wagumu kweli kweli, Mimosa na nyota wengine kadha wa kadha ambao wanakutana kwa mara nyingine tena hapa. Tutapata kufahamu. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC raundi ya 5, Singida Black Stars dhidi ya wananchi Young Africans kutoka uwanja wa New Amaan Complex. Singida Black Stars metacha mnata kikosi chao hiki, akiwa ameanza kama ambavyo anaanza mara nyingi. Jigi Jara aendelea kusalia langoni na clean sheet 6 mpaka wakati huu. Safu ya ulinzi Dennis Nkane ni miongoni mwa maingizo mapya katika kikosi hiki ya kiungo. Tutaona dude limeanza ndani ya New Amaan Complex. Mtanange huu wa ligi kuu ya NBC raundi ya 5 ni mchezo wa kiporo huu, Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Uwanja ni New Amaan Complex. Mechi imeanzwa na umiliki upo kwa Singida. Yuko chini Shadrack Boka Isaka, alikuwa akienda mbele akakutana na Andre Kofi Cyril, fullback right na fullback left, kunguru mweusi huyo, na mchezo haukumhitaji kwa dakika zilizosalia Shadrack Boka Isaka. Isaka Nixon Kibabage ametambulishwa mchezoni. Chama Aziz Ki Stefan, pasi nzuri ile imewekewa katika njia ya Nixon Kibabage. Kibabage Nixon, mpira unakwenda nje, ni kona. Fullback ya kushoto ambaye alisogea katika final third kwenda kupeleka hatari, akaachia pasi ile, lakini wakawa wameitoa wapinzani. Yuko chini pale Musa Ndo, ikiwa anarushiana maneno kutoka katika bench hiyo, inachagiza mchezo huu kuwa na ushindani wa aina yake. Kadi ya njano imekwenda katika bench la Black Stars, imekwenda katika bench la Young Africans. Umejazwa mpira mrefu ndani huku unajibiwa kwa kichwa na Job Dickson. Zouzoua Pacome amekataliwa na imetafsirika ni madhambi ameyafanya Imoro Ibrahim. Kadi ya njano ameonyeshwa Ibrahim Imoro. Aliudhibiti mpira Pacome Zouzoua, Imoro akaingia kwenye namna ambayo mwamuzi ameona hapana, hii si rafiki. Benchi likanyanyuka na Prince Dube Mpumelelo. Kadi ya njano zinamwagika kama njugu. Alikuwa akisogea Ande Kofi Cyril, fullback right, akakutana na Prince Dube akamweka chini. Kadi ya njano ya 4 ya mchezo. Alikuwa anakwenda kumbana akamvuta kwenye kidevu Khalid Aucho. Damaro Kamara kafanya madhambi na ana kadi ya njano. Kadi ya njano imetoka nyingine kwa Maruf Shakei. Chama kaweka pembeni kwa kisigino. Kibabage anaijaza ndani katika nafasi, Stefan imegonga chuma, imerudi, imetolewa. Hii nalo limepita. Iliwekwa Stefan Aziz Ki kwa gula kushoto, akaupeleka ukala chuma, ukarejea tena ndani, ukasafishwa clearance, wakaufagia wapinzani. Stefan Aziz Ki anaondoka. Arthur Bada takuitanguliza upande wa pili, ameushika mpira Dickson Job na kadi ya njano anaonyeshwa, kadi ya njano ya 8 ya mchezo. Baada ya Stefan Aziz Ki kuondoka, Pacome ndo akapata nafasi zaidi. Alivyoondoka Pacome Zouzoua, Arthur Bada Asaki Mimosas ndo alikuwa anapata nafasi zaidi. Mwamba huyu hapa Shakei Maruf ndani ya boksi mule kwenda kucheza mpira kwa kichwa na ucheza tena kwa kichwa, umekwenda katika nyavu za nje. Hili nalo limepita salama. Elvis Rupia, double header. Damaro Kamara wa kwanza, wa pili alikuwa ni Maruf, ni Elvis Rupia. Bado miliki kwa Young Africans. Kibabage Nixon anaijaza ndani katika nafasi, anakataa, ametacha Boniface Mnata.
Anasubiriwa yeye, anatenga mpira mrefu, lakini ndo mwamuzi anazimaliza 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC mbashara kutoka uwanja wa New Amaan Complex. Nini kitafanyika katika 45 za kipindi cha pili? Kandanda imeanza NBC Premier League moja kwa moja kutoka Amaan Complex Zanzibar, Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Mechi tough, mechi tight, mechi bora miongoni mwa mechi bora msimu huu mpaka sasa katika 45. Unachezwa ndani, mpira unachezwa katika nafasi ndani, Prince Dube anacheza ndani kule, anachezwa kwa kichwa na kwenda nje, na mwamuzi
He will be man of the match, the referee, for sure. He will be man of the match.
akaucheza tena Stefan Aziz Ki. Waliruka juu wachezaji wa Singida wakagongana wenyewe. Chama Clatous Stefan ameipa lifti Metacha Mnata. Wameamua kuanza fupi. Kibabage Majaro ndani kule kwenye gamba, anaondosha Emmanuel Keyekeh. Pacome Zouzoua. Zouzoua! Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Wakali wa hizi kazi wapo kazini. Young Africans anawastaajabisha wapinzani. Walikaza kwa muda mrefu Big Star, Black Stars, lakini wameachia. Amejitahidi kuangalia tu, lakini mali imemshinda. Pacome Zouzoua, mwamba kabisa, mwamba wa misimu yote. Anajaribu kusogea na mpira Yonta, Abdullahi Yonta Kamara, jaribio zuri, lakini mpira umekwenda nje. Kiungo mshambuliaji wa zamani wa Milo Football Club kutoka Guinea alisogea akapiga mpira mrefu, amepelekwa mpira mrefu ndani ya eneo la hatari. Yonta kauzima mpira, Djigui Diarra. Yonta alikuwa pale, Joseph Gede. Watasogea mpaka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, na ndiyo maana yake wananchi Young Africans sio tu alama tatu, cheers, wanasogea mpaka kileleni kabisa mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya kuwashusha Black Stars ambao wamepambana kwa muda mrefu, walikuwa juu ya msimamo kwa muda mrefu. Mwisho wao ni Zanzibar New Amaan Complex. Nafasi ipo, raundi ziko nyingi huko mbele, linaweza likatokea la kutokea. Full time Singida Black Stars 0 Young Africans 1. Muda wote ulikuwa nami